Tunaweza kuviongelea vitu vya msingi. Ligi ya NBC Premier League tunashuhudia sasa hivi Yanga akiwa amebakisha michezo mitatu, sawa, ya kutangaza ubingwa wake. Mbona vitu vya kuongelea vipo? Amelitetea mara ya tatu mfululizo huku mtani wake akiwa yuko vizuri, ila anamfunga kwa sababu ya uwekezaji aliofanya Young Africans, viongozi thabiti aliokuwa nao pamoja na wachezaji ambao unaona wana quality ya hali ya juu. Tunaona hiyo CRDB Confederation Cup, Yanga ni bingwa mtetezi na anaichukulia takriban si mara ya tatu mfululizo. Maana yake nini? Uwekezaji ni mzuri, ubora wa Young Africans ni mzuri, anaitendea haki nembo ya CRDB, anafanya ubalozi mzuri kwa CRDB. Tunashuhudia vitu vikubwa anavifanya Young Africans, viongeleeni hivyo. Na leo tunaenda kufanya tena vizuri katika kombe la Muungano ambalo lina maana kubwa sana kwenye timu yetu. Kombe la Muungano ni kombe ambalo ni la waasisi wa nchi yetu waliochanganya mchanga kuiunganisha Tanganyika na Zanzibar, si umeelewa, ikawa nchi moja, the United Republic of Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tunajivunia kama Watanzania. Kwa kombe hili tunaenda kuliheshimisha. Hili kombe wa Tanzania inabidi tuliheshimu, tulipe thamani. Ni kombe kubwa, lina maana kubwa kwenye nchi yetu, si umeelewa? Ni kombe la waasisi wa nchi yetu. Ndio maana tumemsikiliza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwa kutuita kule, tumepokea wito wake na tumempelekea full booster. Wapemba wakaenjoy mpira, wakaione Yanga yao, wakaione mapenzi ambayo Yanga wanayo kwa Wazanzibari. Lakini pia tumetii mwito wa Mama Samia Suluhu Hassan kutupa tukamwakilishe Watanganyika, wa Tanzania bara. Tumeenda. Mama Samia anajitahidi, anatoa ndege kwa ajili ya mashabiki kwenda pamoja na viongozi na wachezaji. Leo hii katika ndege mnajaza watoto wa mjomba, mashangazi, mabibi, machawa, mnawaacha mashabiki wanaotetea timu, wanaoiongelea timu, wanaokimbia na vigoma kwenye timu yao. Ndio maana nasema viongozi wa Makolo ni selfish, wako self-oriented, yani wao wanajiwazia wao, wanashindwa kujali, kuthamini michango ya mashabiki wao. Hiko kitu huwezi kukiona ndani ya Young Africans. Tunakishuhudia Young Africans mashabiki tukiwa tunajaliwa. Yanga imepeleka mashabiki zaidi ya 100 South Africa, imepeleka mashabiki zaidi ya 50 Kongo, imepeleka mashabiki zaidi ya 200 hapo Rwanda. Wao wanashindwa nini? Mama amelipia gharama zote za timu. Kwa nini zile gharama ambazo klabu itakiwa itumie kwa timu wasipewe mashabiki wakaenda nao kutia hamasa, kutia nguvu? Mpaka sisi tunawasemea, mwisho wa siku watu mashabiki ndio wanachangia baadhi ya mashabiki wenzao waende. Wao wenyewe Simba kama Simba kama klabu hawajaguswa na chochote, hata mtu mmoja hajasafirisha. Ingekuwa mashabiki wa Simba na tupilia mbali kushabikia timu kama hiyo, timu ambayo haikujali shabiki ya nini sasa?
Sawa. Baraka, nimeona t-shirt yako nzuri tu hapo, imenakshiwa na rangi za klabu yenu nyeusi na njano, lakini kuna maneno yamesomekana. Umeandika kwamba mechi namba 184 hatuchezi, imeisha Machi 8, 2025. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba kwa mujibu sawa wa ratiba ya bodi ya ligi, mechi ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, sawa. Mechi namba mia ngapi? 184 ilikuwa ichezwe tarehe 8 mwezi wa 8, lakini mechi hiyo iliahirishwa bila sababu za msingi na bodi ya ligi na TFF wenyewe waliadmit hiko kitu. Ndio maana mpaka leo hawana maamuzi sahihi, kwa sababu waliahirisha hiyo mechi kutokana na shinikizo la Simba kutoitaka hiyo mechi ichezwe tarehe hiyo, sawa. Kwa hiyo sisi tumeshasema mechi ni tarehe 8 mwezi wa 8. Sisi kwetu ilishaisha kutokana na sheria, taratibu na kanuni za soka zinazoendesha soka letu la Tanzania. Kwa hiyo hivyo vingine wanavijua wao bodi ya ligi na TFF ambavyo sisi binafsi hatuko tayari navyo. Mechi yetu ilishaisha tarehe 8 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Na kwa taratibu na kwa sheria zote za ligi, leo hii mnashindwa kuwa wakali, mnashindwa kufata sheria, mnataka kutumia vibusara busara kumconvince Young Africans acheze mechi hiyo, wakati mliingia wenyewe mkenge kwa kumbeba Simba, kumsikiliza Simba, sio umeelewa? Asifanyaje? Asicheze mechi hiyo pasipo sababu za msingi. Leo hii mnamtaka Young Africans acheze hiyo mechi. Yanga msimamo wetu ni ule ule, hatuwezi kucheza hiyo mechi. Labda bodi ya ligi pamoja na viongozi wa TFF walioisikiliza Simba kwa interest zao binafsi bila kufuata sheria na taratibu, wakaikubalia tuahirishe hii mechi, basi wanamaanisha wazi wameshindwa kusimamia sheria na taratibu walizoziweka za bodi ya ligi. Kwa hiyo watupishe. Wakitupisha, wakituwekea watu wa mpira, sisi hatuna shida. Huyu mai wangu nimempiga mara 4 mfululizo, nilikuwa naenda kumkanda ya 5 mfululizo. Simuogopi muda wowote na mtamani, lakini ndani ya sheria, taratibu na kanuni.
Timu nzima inamsifia Mpanzu ambaye amekuja dirisha dogo. Mimi nina kina Pacome, nina kina Stephane Aziz Ki, nina kina Prince Dube, nina kina nani Clement Mzize, nina kina Mudathiri, na Alidi Aucho, na Yao Kouassi, na shehena la wachezaji waliojaa quality kubwa na nina viongozi mashuhuri ambao wako smart. Kwani nikaogope timu inayomtegemea mchezaji mmoja, mchezaji wao mwingine anapiga penalti, kazi yake ni penalti. Si nimecheza nao nikawapiga kimoja kivizuri sana. Si umeelewa?
Manake mna utajiri wa wachezaji na ndio maana mmeachana na Musonda.
Tuna utajiri wa wachezaji, kwa hiyo sisi Young Africans yoyote akija safi, yoyote anayeondoka safi, sababu tuna uhakika wa kufanya scouting ya maana na kuleta wachezaji wazuri. Kwenye habari ya replacement ya wachezaji, Yanga hatuna shida. Tunajiamini, tunamwamini Engineer Hersi. Yaani swala la kufanya replacement ya wachezaji ni swala dogo kwetu. Sisi sio wale wanasajili watu 10 anatiki mmoja. Sisi tukisajili watano anawika wote watano.
Na Simba ina utajiri wa magolikipa ndio maana Manula acheze.
Inawezekana. Na kuna sio huyo tu. Kuna wakina Kajili hawachezi, Kijili, sawa? Wapo wengi. Kuna mmoja naye yule alipigwa wapi kule. Nashangaa kuna mmoja anafujisha Simba kinoma noma, lakini mbona wana jeuri ya kumweka benchi?
Che Malone Fondoh.
Oho. Mimi nakwambia na bado ile timu bado, yani standard ya Young Africans ni kubwa na ni mbali sana. Si umeelewa? Yani kiuhalisia tukisema tuongelee mpira, tuuchambue mpira, Young Africans ukiweka na Simba Sports Club ni vitu viwili tofauti. Ni mchele na pumba.
Sawa.
Si umeelewa? Na chuya zile viwili tofauti, kuanzia uongozi, kuanzia technical staff, kuanzia quality ya wachezaji, kuanzia mashabiki. Yani unaona ni vitu tofauti.
Sawa.
Wao ni wadogo sana, hawa ni madogo janja. Inabidi waendelee kujifunza kwa Young Africans.
Baraka, mimi nashukuru sana shabiki namba 1 wa Young Africans. Tumekutana leo lakini Baraka una vitu. Baraka una vitu.
Unajua kitendo tu cha kuwa shabiki wa Yanga tayari Mungu anakuzawadia akili timamu na madini kichwani kwako. Sijui umeelewa. Leo hii watu walikuwa wakumbuki, wamesahau kwamba Yanga amecheza fainali ya shirikisho bila kuwa na kiporo hata hiki. Lakini tunashuhudia Simba ina viporo vinne. Umeona mambo ya ajabu yanayofanywa na bodi ya ligi. Viporo ndani ya mwezi mzima hajacheza mechi hata moja. Maana yake nini? Wanamtengenezea mazingira ya kuja kuvila viporo kiurahisi. Mimi nawaambia ngojeni warudi, mtashuhudia madudu mengi sana. Ulaghai, udangalifu, dhulma nyingi sana. Tumehamisi magoli ya penati. Tumemisi penati, tumemisi kadi nyekundu. Ngojeni hawa jamaa warudi, mtashuhudia makadi mekundu, mtashuhudia timu ndogo zikilalamika, mtashuhudia penati za ajabu ajabu, mtashuhudia dakika zinaongezwa 15, 12. Yaani ngojeni warudi. Hawa ndio wanaotuharibia soka letu. Si umeelewa? Inabidi sisi ndo Young Africans tuwasemee. Bila kuwasemea sisi mpira wa Bongo hauwezi kubadilika, kwa sababu Yanga ndio timu inaongoza kuwa na misimamo mikali na ya kuonesha njia sahihi ya kupita.
Sawa mwalimu, kwa sekunde 20 unazungumziaje kiwango cha Ateba? Sekunde 20.
Mimi kusema la ukweli, ukiweka Ateba na ndala yangu bora niondoke na ndala zangu kuliko Ateba. Yaani mara 10,015. Mimi nawashauri waangalie wachezaji ambao Yanga pengine tunaweza tukawatema msimu huu, basi waje wachukue wachezaji, watawasaidia. Kwa sababu kikosi cha pili cha Young Africans na uhakika 100% kinaweza kikaanza vizuri pale Msimbazi. Kwa mfano, Farid Mussa na uhakika wa namba 100% pale. Wewe umepewa Mutale na Farid Mussa unaenda na nani? Umepewa Barua na dogo huyu Dennis Nkane unaenda na nani? Nakuuliza tu. Umepewa Duke Abuya, umewekewa na zile fujo fujo zao pale katikati, unaenda na nani? Yaani tunashuhudia kabisa ni vitu ambavyo havipo sawa. Kwa hiyo wana haki ya kujifunza, waje wachukue wachezaji tunaojaribu kuwaacha. Kuna wachezaji tunawaacha, lakini pia mimi unajua friji langu aligandishi. Friji langu aligandishi. Unamjua Traore?
Captain Ibrahim Traore.
Rais wa Burkina Faso. Unajua sifa yake kubwa ni nini?
Yule anapenda sana watu wake, watu wa nchi yake na nini, na pia ana uchu na bara la Afrika.
Na ana misimamo mikali. Tanzania hii unamjua mwenye sifa ya Traore ni nani? Ali Shaban Kamwe. Nakupa hiyo. Mchunguzi Ali Shaban Kamwe na Traore utagundua ni baba mmoja mama mmoja. Kuanzia misimamo mikali juu ya nchi yake, Ali Kamwe na misimamo mikali juu ya Yanga yake. Kuanzia kuinenea vema nchi yake, Ali Kamwe anainenea vema Yanga yake. Kuanzia kuchukiwa na watu wasiompenda, watu wa pembeni wanamtakia mabaya muda wote. Young Africans pale kunaye Ali Kamwe anatakiwa mabaya na watu wengi, ubaya mpaka watu wanaohusika na mpira wetu wanamtakia mabaya kijana Ali Shaban Kamwe. Tunamuita Traore.
Wa idara ya habari Tanzania, yuko pale Jangwani. Kuanzia leo yule anaitwa Traore wa habari Jangwani, Ali Shaban Kamwe.
Baraka, mimi naomba gemu ya Stellenbosch na Simba ikimalizika tutafutane tuongee.
Mimi naomba unitafute, lakini jitahidi sawa, ubebe vidonge, ubebe blood pressure machine, ubebe pulse rate ya kupimia pulse. Unajua inabidi tu assess vital signs ya washabiki wa Simba, tufanye assess ya pulse rate, breathing rate, sijui umeelewa, respiratory rate, sijui umeelewa, tu assess na blood pressure, tu assess, kwa sababu mechi hiyo na uhakika wanaweza wakafariki watu. Na cha ajabu cha mwisho, fainali ambayo itakwenda kuchezwa ya Confederation ikitokea mtani wangu kapita, itakwenda kuwa fainali ya ajabu sana. Kuna mtu atapigwa 5 plus. Shika maneno yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.